Ya hayo mazuri ambayo yanatokea kwangu mimi it's okay. All in all ni maisha na all ni kwamba Simba itabaki kuwa kwenye damu ya mtu na mtu ataendelea kuisupport Simba.
Umekiri kabisa uwanjani hauendi, lakini bado unaifuatilia Simba hatua kwa hatua. Tuzungumze kidogo tu, utupe maoni yako. Mlisajili sana kwenye dirisha dogo wa msimu ambao umepita, lakini hamjafanya vizuri kabisa, mmeshika nafasi ya tatu kwenye ligi kuu. Sasa hizi ni kama kikosi kipya kabisa ambao kipo kule. Una matumaini yoyote labda kurejesha ile makali yenu ambayo umeyapoteza misimu mitatu mfululizo ukijumuisha na namna ambavyo ulikuwa unalalamika?
Wanasema usajili ni kama kamari. Tumeamua kucheza kamari na tunasubiria matokeo yake yatakavyokuwa. Siwezi kwenda direct nikasema kwamba kikosi ambacho kimesajiliwa kitaenda kufanya vizuri 100% uwanjani. Ni wachezaji wazuri, ni damu changa. Tunaona kuna ma MVP, lakini pia hata tunapokosa ubingwa msimu uliopita pia tulisajili MVP. Kwa hiyo kwenye mpira chochote kinaweza kutokea. Kikubwa ni kwamba tuwaamini wale ambao wamesajiliwa, kwa sababu Simba imefanya karibia robo tatu ya wachezaji wote ni wachezaji wapya, hasa hawa wa kigeni na wachezaji wa ndani ni wachezaji wapya. Maana yake kwamba unakuja kuwaleta wachezaji wengi ambao ni wapya kwenye kikosi ambacho kuna wachezaji ambao ni wale ambao ni wazoefu wako wachache. Kwa hiyo maana yake yale maingizo mapya yaje yaingie, waje wapate muunganiko mzuri, na isitoshe pia mwalimu ni mgeni. Kwa hiyo tunahitaji pia uvumilivu kwenye hili. Tumepiga kelele, tumeongea sana, tusije tukaharibu kidogo afu tukarudi kwenye zile kelele zetu. Kikubwa ni kwamba tuwe na uvumilivu, tusubirie hiki kikosi kipya kipate muunganiko mzuri, wachezaji wawe na chemistry, nafikiri na mwalimu naye aingize vitu vyake viwe sawa, then mwisho wa siku tuone nini kitatokea. Lakini tusiende na mentality ya kwamba sasa Simba amefanya usajili vijana wadogo, damu changa, basi tunaenda kuwa mabingwa wa Tanzania. Twende, tunataka ubingwa wa Tanzania, lakini tukiamini kwamba tuna kikosi cha namna gani na tumeanza msimu huu kwa namna gani. Hii inatoa tahadhari tu kwa mashabiki wenzangu kwamba tumetaka wachezaji wapya, tumetaka wachezaji fulani waondoke, tumeona wameondoka, wamekuja wachezaji wengine, basi tuwe wavumilivu, tuwavumilie ili tuone waje wanakuja kufanya vizuri uwanjani.
Tumalize sasa. Yanga
Yaani wewe unamaliza. Ah, sawa.
mimi namaliza.
Tumalize. Ah, tumalize.
Sawa.
Ne.
Yanga ndio timu bora kwa saizi Afrika Mashariki na Kati.
Timu bora Afrika Mashariki na Kati ni Simba Sports Club, kwa sababu Simba ndo klabu namba 6 kwa ubora barani Afrika kuliko klabu hiyo ulioitaja. Kwa hiyo Simba inabaki kusimama kuwa klabu bora East and Central Africa, na pia ni
Nazungumzia misimu miwili aje.
hakuna cha msimu, tunaenda na takwimu. Takwimu zinasemaje? Kwa misimu miwili wameishusha Simba, maana Simba bado iko juu yao, kwa hiyo Simba bado ni bora. Kwa hiyo hawajafikia ule ubora wa Simba.
Bwana Aggy, kila nchi inakuwa na bingwa mtetezi wa mashindano, na mashindano yanapoisha timu zingine zinatazama bingwa alikuwa aliwazidi maeneo gani mpaka akawa bingwa. Tumeona usajili wa klabu ya Yanga, tumeona michezo yao mitatu kwenye nchini Afrika Kusini na kwenye mashindano amepata kombe narudi. Ukitizama Yanga namna unavyoiona na Simba yako, nafikiri kwamba msimu huu Yanga ni wabora kwa kiwango gani? Kwa maana ulipoteza mechi tatu tu.
Ukiangalia kikosi cha Yanga hawajafanya mabadiliko makubwa kama tulivyofanya sisi mabadiliko makubwa. Na means kwamba wameweza kubaki na wale wachezaji wao ambao waliwasaidia kupata ubingwa msimu uliopita au kufanya vizuri msimu uliopita. Kwa hiyo tofauti ya Yanga na Simba ni kwamba Yanga bado wana wale wachezaji ambao wamepata na ubingwa, na sisi tuna wachezaji wengi ambao tunaenda kuanza na upya. Kwa hiyo hapo kuna mawili. Unaweza ukawa umebaki na wachezaji wako usifanye vizuri, na sisi tukawa tumeanza upya tukafanya vizuri. Kwa hiyo inawezekana Simba akawa vizuri kuliko Yanga ambayo ilikuwa vizuri msimu uliopita.
Anatajwa Ahoua hapa kama jina jipya ambalo limekuwa likikidhi vigezo vya mashabiki kutamba naye kwenye vijio vya kahawa. Anatajwa kina Okejepha, Joshua Mutale kafunga goli jana kwa namba na hali mzuri, goli la viwango vya dunia kabisa. Nataka uniambie kwa hawa wachezaji ambao wanakuja kuchezea Simba wanapaswa kujua nini kwamba mashabiki mnachokihitaji kwa msimu mpya?
Nafikiri viongozi pia watakuwa wamekaa na wachezaji na kuambia kwamba sisi tumepoteza ubingwa mara tatu mfululizo na mashabiki wa Simba tuko kwenye pressure kubwa sana ya kutaka ubingwa msimu unaokuja, na pia tunataka tuko kwenye pressure ambayo tunataka wachezaji wetu wafanye vizuri. Walikuwa wanafanya vizuri huko walikotoka, pia wanapaswa kujua kufanya vizuri Simba. Kikubwa ambacho wanapaswa kujua ni kwamba Simba inataka ubingwa, mashabiki wanataka matokeo mazuri uwanjani. Kwa hiyo waje wapambane waweze kufanya vizuri ili Simba iwe bingwa wa Tanzania kwa msimu huu na tuweze kurejesha yale matumaini ambayo yamepotea. Kama ukiangalia kwenye uuzaji wa tiketi leo unaona Simba walivyo wako mbele, watu wanaenda kukata tiketi, wanaenda uwanjani. Na hii ni kwa sababu sio tu kwa Simba Day hii, maanake ni kwa Simba Day zote zinazotokea. Hii yote ni kwa sababu wana matumaini makubwa na yale maingizo ambayo yamekuja mapya. Kwa hiyo kama wana matumaini makubwa na wao, basi na wao walipe fadhila kwa kufanya vizuri uwanjani na then kuwapa matokeo mazuri wana Simba ambao wameyapoteza kwa muda mrefu.
Wanasema giza, Aishi Manula, Kibu Denis.
Wafanye nini sasa?
Aishi Manula, Kibu Denis wanasema kama hawaonekani, huyu mmoja na mgogoro, klabu imesema kabisa mtoro, mara Aishi Manula anaonekana bado yuko Dar es Salaam, timu iko Misri.
Mimi nafikiri Simba imepita ile level ya kuwang'ang'ania wachezaji. Tumepita level ambayo tunatakiwa tumng'ang'anie mchezaji. Mchezaji kama anataka kuondoka au anataka kwenda sehemu nyingine, nafikiri klabu iwaachie waende wanakotaka kwenda.
Siku yenu ya kilele pale anakuja APR. Anatosha kuwapa furaha mnayohitaji au mtaka lije kama TP Mazembe au Mamelodi ama timu gani?
Nimeiona APR Zanzibar kwenye nafikiri Mapinduzi, ni Mapinduzi.
CECAFA.
Nimeiona Zanzibar, nimeifuatilia kwenye Mapinduzi, nimeona ni timu ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa sana kwenye Mapinduzi.
Okay, yes. Mno mno.
Kwa hiyo nafikiri kama wako na ule moto ni kipimo tosha sana kwa Simba.
Kwa ni kipimo tosha kwa Simba.
Kabisa.
Tarehe 8 na shughuli na mtani na ubaya ubwela, inasemekana juisi hiyo itaanza kuuzwa na kunywewa tarehe 8. Unawaambia nini wana Simba kuelekea tarehe 8?
Mechi ya dabi huwa hakuna mbabe kwenye dabi, kwamba wewe una kikosi bora au wewe uko vizuri zaidi, umesajili vizuri au hujasajili vizuri. Dabi huwa haina mwenyewe. Kwa hiyo kikubwa ninachosema ni kwamba kwa maumivu ambayo tuko nayo na the way tunavyotaka ushindi kwenye mechi yoyote ambayo tunakutana na Yanga, kwa sababu kama unavyojua tumekutana nayo kwenye ligi, wametuadhibu pakubwa. Ni historia ambayo imeweza kuandikwa na wanajidai nayo. Sasa kama tarehe 8 tunakutana nao, nafikiri matokeo ni aina moja tu kwa Simba. Sidhani kama kuna shabiki wa Simba tarehe 8 atahitaji matokeo tofauti na ushindi. Sisi tunataka ushindi mbele ya Yanga ili kurudisha heshima na matumaini na kupata tu ushindi kwenye mechi ya tarehe 8. Maanake unajenga yale matumaini makubwa sana kwa Simba, sio tu kwa kikosi cha Simba, maanake paka na mashabiki na wanachama wa Simba na uongozi kwa ujumla, ni matumaini makubwa kwenda kuanza msimu mpya. Kwa hiyo tunachotaka mechi ya tarehe 8, wachezaji wajue hilo kwamba tunataka ushindi na hakuna kupoteza.
Kusema na kutenda. Ayoub Lakred kapata majeraha, alafu ndo mnaelekea tarehe 3, mnaelekea tarehe 8, hizo nazungumza zote. Golikipa nambari 1, timu yote akipata majeraha huwa kidogo kuna wasiwasi. Unaona kina Ali Salum, Hussein Abel na huyu anatajwa golikipa mpya anakuja, unafikiri atapeleka nchi ya hadi klabu ya Simba?
Niseme tu kitu kimoja, nimemwona Lakred juzi kwenye lineup, si jana, kama sio jana juzi nimeona kwenye lineup. Sasa sijajua kuwepo yeye kwenye lineup ni kwamba yuko vizuri au hayuko vizuri. Niseme tu tuna Ali Salim na tuna Abel. Mimi nafikiri ni magolikipa wazuri. Tukiwapa uaminifu na kuwaamini, hicho ni kitu cha ambacho tuna, yani ule uaminifu na wao kupata nafasi ya kucheza kila mechi, nafikiri watafanya vizuri, kwa sababu Ali Salim tumemwona alicheza mechi kubwa hadi za CAF na alifanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri ni golikipa mzuri. Kwa hiyo yeyote ambaye anapata nafasi akiaminiwa, mimi naona kama atatusaidia.
Kuna hofu ipo tu ambayo sio rasmi kwamba kadiri ya wachezaji 12 wanavyokuja kwenye mpira wetu, hasa sasa Simba na Yanga na Azam, wazao inabidi wakaze kweli buti. Ukifanya masiara 11 wanaweza kaanza. Unaiona kuna wasiwasi huo kwa wachezaji wa ndani kwenye vikosi vya Simba, Yanga na Azam kupoteza nafasi zao kwa hawa 12 wanaoingia kwa msimu huu?
Yes, kwa sababu tunaposajili wachezaji wa nje, maana tunasajili wachezaji ambao ni bora. Na ukiangalia anaanza goalkeeper, unakuta goalkeeper ni kutoka ni foreigner, unakuta mabeki yani kama kikosi kizima kinaenda kukamilika kucheza. Kikubwa ni kwamba mimi nafikiri wachezaji wa Kitanzania pia Hii ni chachu kwao, wajitambue na wajue wanatakiwa kupambana ili waweze kupata nafasi, sio tu kwa hizi timu za Simba na Yanga, maanake wapate nafasi ya kucheza na waweze kutoka waende nje ya Tanzania. Tunaona baadhi ya wachezaji wanaweza kutoka na wanaenda nje ya nchi yetu. Ukiangalia katika nchi ambazo zinaizunguka Tanzania, Tanzania ndo kuna ligi ambayo ni bora zaidi na Tanzania ndo kuna pesa. Ndio maana wachezaji wengi wa kigeni pia wanakuja ukanda wa kwetu. Kwa hiyo wachezaji wetu wa ndani wajitambue na wajitume ili waweze kupata nafasi kwenye vikosi, kwa sababu wakati mwingine ukiangalia kuna wachezaji wa Tanzania ambao wana uwezo mkubwa kuliko hata wachezaji wa kigeni ambao wanakuja Tanzania. Kikubwa ni kwamba je, wanajituma? Ukiangalia kujituma kwao ndo sio bora. Wajitume, nafikiri wakijituma watapata nafasi ya kucheza na hatimaye Tanzania tutakuwa tunawategemea sana wachezaji wetu wa ndani kuliko wachezaji wa nje.
Happy birthday.
Thank you.